Karibu tena katika podi ya kila siku ya Yusuf Juma na mwenzangu Mutala.
Mtalo the Voice.
Hali namna gani leo?
Mhm. Ah, fresh kabisa yani, unaendeleaje?
Mtoto leo umepiga luku.
Mm.
Mtoto umepiga luku. Ile luku ya mimi na
Unajua, inaitwa sape, sopologie, monsieur de la sape.
Madame Ushele Manase Chun Kavata.
Tu comprends français?
Doko na mami mbongo ya solo.
Ah, wapi, hiyo ishabahatisha. Hiyo imebahatisha. Eh?
So kuna mtu ameniambia tuzungumze kuhusu kwa nini watu wanaofika umri fulani bado wako single.
Mm.
We need to make this very clear from the word go.
Yeah, kabisa.
Kuwa katika uhusiano ama katika ndoa, it's not an achievement in itself.
Kabisa.
Yeah? So usije ukajipa pressure ati lazima lazima, hapana.
That's true. Pa, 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 pa.
Eh? Si pressure Mutala.
Mhm.
Hata wewe sape sapolo, ukitaka kusalia single ni uamuzi wako, whatever makes you happy.
Mm. Sapologue. Eh.
Kama unataka kunyonga monkey for your entire lifetime, endelea, hakuna atakayekusumbua.
Ah, hapana, hapana.
Kama wewe mwanadada unataka kujitilia vitu hivyo,
Kuna visima vingi vya maji vya uzima, mbona nije?
naona jamaa siku hizi wanasema wako huru.
Ah.
Mtoto amechukua mashine hivi ya kielektroniki, anaichaji, unafikiri anachaji simu. Bana. So kuna vitu hivyo, lakini hii podi ni kwa wale wanadada ambao labda wanahisi kwamba kuna tatizo ama unataka tu mtu anakupatia third perspective ya why are you still single katika umri ambao labda unahisi unafaa kuwa umepata mtu.
Mm. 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 Mm.
Kuna kitu kimoja ambacho labda kinafanya unasalia single hadi wakati huu.
Mm.
Kitu hicho ni kwamba unaogopa kuvunjwa moyo.
Ah, very true.
I don't want to be heartbroken.
Lakini unajua watu wanaogopa na sababu zao zingine.
Huh?
Unajua watu wana experience, unajua watoto wa kike na kiume nakwambia wamemumunywa au mjini nakwambia. Alafu na kutupa kufanya nini ganda la mula jana.
Sasa ni kwa sababu wewe mwenyewe hukujua mbona unajiingiza katika uhusiano huo.
Mm. Mm.
Ndo kwa sababu ulivunjwa moyo, alafu sasa umeogopa kuingia katika uhusiano mwingine ukifikiria kwamba tena utafanya nini?
Mm.
Moyo utavunjika zaidi.
Eh.
Lakini kuna vitu vizito zaidi vimewafanyikia watu kuliko kuvunjwa moyo watu kosa.
Eh.
Kwanza usipovunjwa moyo katika mapenzi basi hujaanza kupenda ama hujajua. Mimi mwenyewe personally nimevunjwa moyo mara nyingi sana, lakini niko hapa mtoto, niko ubabe.
Eh.
Nimevunjwa moyo sana. Mutala, mimi nimevunjwa moyo sana, usije ukanikumbusha. Kwanza wakati nimeona hiyo point umeiweka hapo nikajua basi huyu jamaa atafanya nilie leo.
Eh.
Wacha nikwambie.
Eh.
Na siku moja katika ni shule ya msingi.
Mm.
Mtoto mzuri nilikuwa mtoto dume, siku moja nikaiba biskuti za baba pale, nikaweka kwenye pakiti nampelekea yule kipenzi.
Eh, kipenzi mtarajiwa.
Na mtoto kipenzi mtarajiwa. Sikujua.
Eh, moyo juu.
Nikamuita fulani bana.
Ndio hiyo sasa.
Vipi bana, sasa mimi nilikuwa nimekuletea hiki kifurushi, unaona sasa tunavyokwenda kwenye michezo shule inayofuata, wewe sasa usihangaike yani, usigharamike.
Mhm. Mm. Alejandro.
Mtoto mapenzi yamenijaa kweli katika umri huo.
Eh. Eh.
Mtoto wa kike kwa madaha alichukua ile pakiti ya biskuti hivi, akaniangalia usoni, na unajua kikosi changu kuna vijana wafupi wafupi kama mimi rika hilo sasa wamenishangilia sana.
Mm.
So walikuwa wananiita Koblo.
Eh.
Jamaa wananiangalia sasa, leo mzito leo tukaa atafanyiwa maangamizi.
Mm. Bingwa. Eh? Jemedari.
Na jemedari alipopulizwa hewa na wenzake nikapata motisha.
Eh.
Bana, mwanadada alichukua kile kifurushi hivi, akaangalia jemedari langu, alafu akaangalia kikosi chake. Na kikosi chake kimeangalia kimepata mdomo.
Mm.
What is that?
Kuangalia
Aliachilia biskuti zikaanguka chini, mtoto wa kike akakanyaga na akapindiza, akaniacha pale. Mutala, kama kuna kitu kinaitwa heartbreak, basi ni hapo.
Eh?
Lakini kama nimepona mpaka nikapata mpenzi.
Mimi ile heartbreak naweza kumbuka vizuri. Nakumbuka nikiingia skuli Lugulu boarding, sitaisahau bana. Bana, unajua sasa marks zetu za kwa kijijini 200 ulikuwa top 10 na una
Mtoto mwerevu sana.
namba 2 3 hapo cheza cheza wale bright.
Babangu alikuwa ananiambia ukiwa nambari 1 shuleni, akaambia bana wewe chunga usije ukakawa wewe ni nambari 1 miongoni mwa wajinga.
Eh.
Ashangaa sasa hizi gani tena? Mwanangu, usije ukafikiria wewe ni mwerevu watu umekuwa nambari 1 2 3. Waweza kuwa wewe ni kiongozi wa wajinga.
Kiongozi wa sasa ndio hiyo mimi.
Na kweli aliposema hivyo, nilipokwenda shule ya upili, mzuka sasa ikaibuka.
Eh. Eh.
Bana. Sasa wewe niambie yako.
Aya, ndio hiyo sasa nimeingia Lugulu boarding. Ah, naingia bana, unajua watoto werevu bana. Lugulu boarding ilikuwa among the top schools, that's 2005 huko hivyo. Among the top schools in the country that time. Watoto tu na max 450, max 460. Mimi nakuja na 200 zangu za kubahatisha.
Ala la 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 na kibeti chako hivi.
Nakwambia first term mtihani ukaingia stream. Bana, nimeshikilia mkia. Aya, tukaenda class, niko bottom 10. Ile ya pili. Amesema Jachina.
Tulikuwa tunaitwa mbele bottom tail.
Mna kufedheheshwa. Jamani, that is now that's one what you call a heartbreak.
Bana. Hiyo ilikuwa heartbreak yani kabisa.
Umevunjwa moyo na baradhuli ambayo umekutana naye katika mapenzi, alafu kasema ah, basi mimi kwa sababu fulani alinifanya hivi na hivi, mimi simwamini tena mwanamume mwingine na mimi sitopenda tena. So muda wote huo mtoto wa kike umepoteza muda.
Kabisa, unabaki tu kama mpira katika mchezo wa mazumbukuku.
Ati
So
huo mchezo gani tena jamani?
haujui.
Kazi ya tena hiyo. Jambo la pili ambalo labda Bwana Mutala nakufanya mtu kama wewe ni mtoto wa kike bado uko single na nahisi umefika umri kwamba unafaa kuwa umechukuliwa, hujiamini.
Watu wajiamini.
Kutojiamini ni kitu kibaya sana.
Unajua pia imewapiga wanaume na wasichana kwa pamoja, sijui kwa sababu gani. Unajua wengi labda naona kama mimi sitoshi bana, unaangalia mtoto wa kike pale amejipodoa, mtoto mzuri fresh kabisa, mtoto labda mdigo hivi.
Sitoshi. Mdigo tena jamani, mbona mpwani? Dada zetu wana changamoto nyingi sana, mambo ya self esteem. Sasa labda mimi si mrembo sana, fulani ataniangalia mara ya pili.
Yeah, very. So unaona watoto wanaenda kujichibua bana, unaenda pale River Road biashara inafanya vizuri sana.
Naanza hiyo pressure bana. Mtoto hivi sasa ameanza kujichibua sasa, same uso ndo anautia kipaumbele sana, mpiga rangi yake.
Piga rangi.
Ukienda kuangalia viganja vya mkono basi ushangaa.
Nafikiri sufuria imeungua jamani. Lakini wembamba si mbaya, mimi sisemi wembamba na mbaya. Lakini unapata watoto wamejifinya siku hizi, hata wakuli anajikondesha bora, nafikiri kujikonda ndio labda kuwa mzuri ama nini.
Hawali wanataka
So nashangaa sasa mtoto ni mapenzi anataka ama ni chakula anataka?
okay. Kuna ule mchezo watu wanafanya wakiwa wachanga bado. Bana wajua mimi atakayenivunja ubikira huyu sasa ndo atanioa. Ni wangapi ambao walipasuliwa ubikira na mtu mmoja na ndo alikuoa?
Wewe utajifunza jiji vizuri kwanza.
Alikumaliza na pesa zake. Unaachwa sasa, esteem yako inavurugwa sana. Hapo sasa ndo mwanamke unaanza kuamini kila mwanamume. Mpaka unajipata unaanza kuamini mwanamume ambaye yuko uchi. Na unajua ni tatizo kubwa sana kwa mwanamke kuamini mwanamume ambaye yuko uchi. Wewe usikie ukutolea ahadi hapo.
Lakini pia unajua ati mficha uchi sijui kuna methali inaenda hivyo.
Ati mficha uchi azai.
Nimemuogopa kutoa chupi.
Au sijui vitu kama hivyo. Sasa wewe utakutolea mtu kile chupi kile unayekutana naye ati kwa sababu umeogopa kuficha uchi. Hujijui, hutaki kujifunza vitu. Hujijui kabisa.
Vitu vizuri vizuri.
Unajua sasa Mutala, hii ni kama hujipendi huwezi kupenda mtu. Kama hujijui basi pia huwezi kujua mtu.
Very true.
Wewe ni mtu aina gani? Unataka nini? Mutala, these problems ya watu kusema ah bana, no, he was the wrong man for me. He was the wrong woman for me. Kwa sababu wewe mwenyewe you did not know what you wanted. Lakini kama unajua unataka nini Mutala, inakuwa vigumu sana mtu hawezi kukuletea upuzi upuzi hivi alafu ukaingia box lake alafu akishapasua mbarika hivyo anakwenda zake.
Kabisa, very true.
Haiwezekani. So hakikisha umejijua, weka maazimio na matarajio yako chini. Mimi yule dume ambaye labda nampatia fursa hata muda wangu kumsikiza ni mtu akae ABCD. Katika podi hii pia kutakuwa na sehemu ya pili ambayo tutaendelea na orodha kukueleza kwa nini bado uko single na unahisi kwamba unafaa kuwa katika mahusiano ama katika ndoa.
Na hapo ndio podi itakuwa hadi moto zaidi kudiscuss vitu ambavyo vinahusiana na sisi. Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.